Biblia na nashukuru Bwana ni kwa sababu watanunua, because it's very important wakati mzee amekaa ndani ya kanisa na Biblia hii, si ya simu hii. Hii unashika nalo, umeshika na kalamu na karatasi unaandika. Na nashukuru sana. Kwa hiyo Bwana atatubariki. Na wale ambao wanaandika, I want to introduce topic yangu siku ya leo ambao nitaomba Mungu anisaidie niweze kuileta kwa haraka sana na kwa muda mfupi. Nataka kuongea fulfilling prophetic destiny. I want to talk about fulfilling prophetic destiny. Kama unaandika fulfilling prophetic destiny kwa Kiswahili ni kumaanisha kutimiza kusudi lako la kinabii ambalo Mungu alikuumba kwa sababu yake. Wapendwa, kila mmoja aliye mahali hapa hakuumbwa na mistake. You are not a mistake. No one is a mistake. Praise the name of the Lord. Kila mmoja Mungu alimuumba akiwa na kusudi nzuri. Na wapendwa, ni vizuri tujifunze na mafundi. Tuna mafundi katika kanisa hili na tuna vyombo katika kanisa hili ambazo zimeundwa. Wapendwa, sitaki kuamini ya kwamba aliyeumba hii keyboard alianza tu kuumba kitu ambayo hakujua ni nini anaumba. I don't believe in that. Siamini hivyo. Naamini ya kwamba aliyeumba keyboard hii aliumba akijua naumba chombo cha muziki, naumba chombo ambacho kitatumika kuimba, na akakiunda na akaweka kila kitu ambacho kinafaa na ili chombo hiki kitumike katika muziki. Wapendwa, utakapokuta mtu mmoja amekalia keyboard kama kiti, utajua amepungukiwa na akili. Kwa sababu keyboard si ya kukaliwa, keyboard ni ya kucheza wimbo. Kwa hivyo kama sisi wanadamu tunajua na tunaelewa ya kwamba tunapoumba kitu tunakiumbia kusudi fulani, hata Mungu wetu mwenye hekima yote alipokuumba wewe alijua amekuumba kwa sababu gani, amekuumba uje ulimwengu kufanya kazi gani. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tujue na tuelewe that every one of us, kila mmoja wetu ako na prophetic destiny. Wewe uko na hatima ambayo ni ya kinabii ambayo Mungu aliijua tangia mwanzo. The Bible tells me that God sees the end from the beginning. Mungu sio kama sisi. Mungu anaona mwisho akiwa mwanzo. Praise the name of the Lord. Mungu hakui surprised na maisha yako vile ambavyo inaendelea, kwa sababu alipokuumba aliona mwisho wako akiwa mwanzo wako. Na kwa hivyo wapendwa, maisha yako yote ni maisha ambayo ni ya kinabii, ni maisha ambayo Mungu anajua, anayaelewa. Na kwa hivyo wapendwa, kila mmoja wetu ana kazi ya kufanya. Narudia, kila mmoja wetu ana kazi ya kufanya. Kazi yako ni gani? Kazi yako ni ile ambayo katika ombi la Bwana wetu Yesu Kristo katika Mathayo 6:9 ambayo tulisoma asubuhi, ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, your prophetic destiny, hatima yako vile Mungu alikusudia ifanyike hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Praise the name of the Lord. Let your will be done here on earth as it is in heaven. Kwa sababu your prophetic destiny is in heaven. How do we know our prophetic destinies? Wapendwa, utaniuliza mchungaji, je, nitajuaje hatima yangu? Nitajuaje kusudi ambalo Mungu aliniumbia? Kuna njia mbili ambazo unaweza kujua your prophetic destiny so that unaweza kuifuata, unaweza kuipigania. Kwa sababu gani? Wapendwa, ili uwe kile Mungu alikusudia, ni lazima upiganie. You must fight because there is an enemy and the enemy saw you. Shetani aliona nyota yako. Shetani aliona nyota yako ilivyong'aa.
Na tunajuaje aliona nyota yako ilipong'aa? Wakati Yesu alizaliwa kulitokea nyota yake, na vile vile ulipozaliwa nyota yako ilitokea. Lakini nani aliona nyota ya Yesu? Watu wawili. Mmoja ni mamajusi na watu wenye hekima kutoka mashariki, wakaona nyota ya Yesu wakaja kumwabudu. Kuna watu wameona nyota yako, wanataka wakusaidie ufike katika hatima yako, wanataka wakusaidie. They are the destiny connectors, they are the role models, wakusaidie. Lakini wapendwa, pia katika ile nyota Herode aliona. Na wakati Herode aliona ile nyota, yeye aliwaambia wale, mtakapoenda na mumwabudu, murudie hapa muniambie, nami nikamwabudu. Lakini kusudi la Herode halikuwa kwenda kumwabudu. Kusudi la Herode lilikuwa kwenda kuangamiza ile nyota, ili Yesu asifanyike kile Mungu alikusudia awe. Na hiyo ndio vita ambayo tunayo siku ya leo. Unisikiliza vizuri, ulipozaliwa, watoto walio hapa siku ya leo wote walipozaliwa, nyota yao ilionekana pande mbili. Upande wa kwanza ni upande wa Mungu na malaika na watu wake, waliona nyota yako, wakajua huyu ni nabii amezaliwa, wakajua huyu ni tajiri amezaliwa, wakajua huyu ana vipawa hizi. Haleluya. Na pia upande mwingine ni ufalme wa giza, waliona, na ufalme wa giza wakatoka kupigana na hatima yako. Na kwa hivyo ndiposa nikasema ya kwamba wapendwa, na ili wewe uwe kile Mungu alikusudia, and I want ya kwamba tuwe very sensitive tupate ujumbe huu, kwa sababu utatusaidia, utatupeleka mbali. Wakati wewe ulizaliwa, wapendwa, kuna your prophetic destiny, kuna ile hatima, kuna the purposes of God ambazo Mungu alikusudia utafanya katika dunia hii. Alikudesign purposely and deliberately uje ufanye a specific work, uje ufulfill a specific destiny, whether in the marketplace or in the pulpit. Hivyo ni kumaanisha katika zile kazi tunafanya, the different profession ambazo tunafanya, Mungu ameweka watu katika profession hizo. And how blessed if you operate in your profession. Hallelujah. Na kama umeitwa in the pulpit, kuhudumu katika madhabahu, katika nyumba ya Bwana, how blessed are you kama utajua usimame mahali pako. Kwa hivyo jambo la kwanza wapendwa, unaweza kujua ni katika ndoto ambazo huwa unaota. Huwa nasema hivi, and I want to say this because I don't know how much time, najaribu kuguzaguza hapa na pale. Wapendwa, zile ndoto wewe huwa unaota na zile ndoto huwa unaotewa, hata zile mama yako mzazi, baba yako mzazi walikuotea ulipozaliwa, they are very very important. Because dreams talk about the prophetic destiny. Yesu alipozaliwa, already Mungu alikuwa amenena katika ndoto ya kwamba kutazaliwa mtoto wa aina hii na hii, ataitwa hivi na vile, kazi yake ni hii. Yohana Mbatizaji kabla hajazaliwa, ujumbe ulikuwa umetokea, kutazaliwa mtoto wa aina hii na hii, na kazi yake ni hii. Wakati Yesu amezaliwa kupitia ndoto, Yusufu na Maria wameambiwa, chukua mtoto huyu kimbia naye katika nchi ya Misri, maana Herode anapanga kumwangamiza. Kama wangepuuza zile ndoto ambazo walikuwa wanaota kwa sababu ya mtoto huyu amezaliwa, Yesu hangefanyika kuwa Masihi. Yesu hangefanyika kuwa Mwokozi. Praise the name of the Lord. Lakini Joseph and Mary, they are good parents. And I want to pray ya kwamba tutapata wazazi walio na hekima, wajue ya kwamba we are the co-creators with God, ya kwamba sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo. Watoto ambao tumepewa tufanye kazi pamoja na Mungu, wafike mahali Mungu anataka wafike, wa fulfill their prophetic destiny. Na kwa hivyo wapendwa, kama wazazi tuombe Mungu kama Yakobo ya kwamba tuweze kujua hatima za watoto wetu na ili tuweze kuwasaidia kufika zile hatima. Haleluya. Na kwa hivyo wapendwa, ni vizuri sana utake kujua wakati ulizaliwa kuliotwa nini, na wewe mwenyewe unaotaga nini. Kama mimi niko hapa katika madhabahu, wapendwa, niko hapa kwa nini? Niko hapa kwa sababu Mungu amenielekeza katika madhabahu, katika zile ndoto mwenyewe nimeota, zile nimeotewa na watu wengine, zote zimenielekeza kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo niache chokaa, nilikuwa mwalimu, niache instrument engineering, nikuje kwa madhabahu, kwa sababu ndoto zote zinaelekea kwamba mimi kazi yangu ni kwa madhabahu. Nikienda kufanya kazi walimu, I cannot be successful, siwezi kufanikiwa because I'm not in my prophetic destiny. Amen. Wewe mwenyewe unaotaga nini wapendwa? So kuna wale watu ambao Mungu amewapenda sana na katika ndoto zao anawaonyesha wao ni wafanye biashara wakubwa. Katika ndoto zao anawaonyesha ni madaktari. Wengine wana watu wanasema huyu tulimuona na tukamwona hivi na vile na vile, tunajua huyu ni nini. Kwa hivyo njia moja ni the dreams ambazo huwa unaota na ndoto yote ambayo umeshaotewa. Jambo la pili ni prophetic declaration. Tunaweza kuwa mahali hapa Roho wa Bwana akashuka tukiwa katika ibada, na kama vile kanisa la kwanza la mitume walifunga kuomba, walipokuwa wamefunga na kuomba in the book of Acts, Roho wa Bwana akaongea akasema, nitengeeni kando Paulo na Barnabas ili waende wafanye ile kazi nimewachagulia. Roho mwenyewe through prophetic declaration akatangaza kwamba kati ya watu hao wote nimetenga Paulo na Barnabas kwa kazi ambayo nimewaitia. Prophetic declaration. Watu wale wakatumwa na Mungu. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri uliletewa ujumbe gani? Ulionekana ukifanya nini? Wengine walionekana wanachunga kondoo. Kwa hivyo siku zako, your prophetic destiny, kunaonyesha kuna siku ambayo Mungu atakuaminia kondoo uchunge. Praise the name of the Lord. Prophetic declarations. Na pia kuja hapa, na mimi naamini we are a prophetic church. Sisi ni kanisa ambao tunaamini katika sauti ya Mungu. Kwa hivyo hata atakapofika kuchagua watu tofauti kuingia katika kazi tofauti, we are going to depend on the Holy Spirit because we believe in prophetic destiny. Kuna watu hapa in their prophetic destiny imeandikwa watakuwa wazee wa kanisa. Hallelujah. In their prophetic destiny imeandikwa watakuwa waimbaji na wataongoza sifa na ibada na Roho wa Bwana atashuka. In their prophetic destiny imeandikwa watakuwa matajiri na watasapoti kazi ya Mungu. Wapendwa, tamani kupigana vita vya imani so that you can fulfill that destiny in Jesus' name. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Fight. Tuingie katika Zaburi 40. Kwa hivyo hizo ni njia mbili. Through prophetic dreams na through prophetic declarations. Ni nini ulitabiriwa? Ni nini wewe uliota? Wewe ukijisikia. Na njia nyingine wapendwa ambao Mungu anatumia pia, wewe unajisikia namna gani? Kuna watu wanaenda university wanapewa courses na baba zao akuwe daktari, akijisikiza ni carpenter. Praise the name of the Lord. Akijisikiza ndani kabisa kuna kile Mungu ameweka ndani yake. Yeye hata akifundishwa mambo ya medicine, akifundishwa kupasua watu, akifundishwa mambo ya maini, haoni maini, anaona rada. Daktari anasema hii ni ubongo, anaona bao. Sasa huyo mtu akiwa daktari, akienda kukutibu, akikuduga shindano ataduga kama ni bao anaduga. Ni carpenter but ako misplaced priority. Sijui kama amekutana na daktari ambaye alikuwa akuwe carpenter akuduga shindano, utaumia. Ukutana na daktari ambaye alikuwa akuwe mechanic akung'oe jino, anang'oa kama ni bolt ya gari anafunga. He is in the wrong profession. Hiyo meno itakusumbua mwezi mzima. Hafanyi kazi anastahili. Kutana mchungaji ambaye alikuwa polisi. Mchungaji ambaye alikuwa akuwe polisi, lakini akawa confused along the way, akajipata kwa madhabahu. Uone vile hapa atatoa command. Simama, kaa chini, toka, rudi. Kwa sababu he's a policeman, he's a military, he's the wrong profession. Praise the name of the Lord. So tamani wapendwa, kuwa in your rightful place. Desire to fulfill your prophetic destiny, na itakuwa kazi ni rahisi kwako. Kama sasa nafanya kazi ya uchungaji hapa, it is very easy for me because I'm in my field. I'm like a fish in the river swimming. Lakini ukuta mtu ambaye anafanya kazi ambaye hakuitiwa atakuwa ananung'unika. Daktari anafanya kazi hakuitiwa, ananung'unika, anateta. Ukiona mtu anateta ile kazi anafanya, hiyo kazi sio yake. Mwanabiashara anafanya ile kazi ameitiwa, let me tell you, he must succeed. Na anung'uniki even when he doesn't make a profit, wakati biashara iko chini. Na unakuta mtu anaweka capital inaugua, anaweka ingine inaugua, anaweka ingine inaugua, kwa sababu yeye anasikia ndani yake, mimi naitwa katika biashara. Watu wanafuta kazi waende kwa biashara because wanasikia ndani yao kuna kitu sensa Mungu aliweka ya kukusaidia kujua nimeitwa pande gani. Wacha nikuambie, unasikiza vizuri ukiniangaliaga. Ukisikia maisha yako inapelekwa direction fulani, anza kumove hiyo direction. Lakini ukisikia maisha yako inapelekwa direction hii na wewe unaanza kwenda hii direction, utasumbuka maisha yako yote. You are going to suffer. Utasuffer. I tell you for sure. Seek the Lord. Tafuta Mungu kwa maombi. Ujue maisha yangu Mungu anaelekeza wapi.
Kuna walimu ambao hawateti, waongezewe mshahara wasiongezewe. Anasema I was called to teach and to teach I will teach whether with pay or no pay. Ako kwa profession yake. Mwalimu ambaye hako kwa profession ile ameitiwa sio mwalimu. We akichapa mtoto wako anaua. Ni askari lakini ameenda darasa kufunza. Mungu atusaidie. Amen. So kuna kitu inaitwa prophetic destiny, kuna hatima ya kinabii na lazima uanze kujisikiza. Na rĩmwe muone akira ukambia gwithikĩrĩria. Saa ingine nasema hivi kwa Kikuyu, saa ingine jiite kama mkutano uende kwa maombi siku 3. Na usiende kuomba kitu kingine, uende ulize Mungu, Mungu uliniumba nikuje nifanye nini? Hiyo ufupi yangu Mungu uliniumba because there was a purpose why I was created short, wewe mrefu na mweusi na nini. Zile karama umepewa mimi sijapewa. Ulipewa hizo karama za nini zikusaidie kwa maisha? Kuna vitu Mungu aliweka ndani yako hakuweka ndani yako, kwa sababu mimi aliita nifanye hivi, wewe alikuita ufanye hivi. Kwa hivyo ile kitu Mungu aliweka ndani yako sio ile aliweka ndani yangu. Kwa hivyo ukiona zile talanta unazo zinakuambia umeitwa laini hiyo. Praise the Lord. Kwa hiyo ukitaka kujua ile laini Mungu amekuita, hebu jiulize wewe ni character trait gani unazo. Ukiona mtu anataka kupanda miti sana akiwa kijana, anataka kupanda miti na anaweza panda mpaka huko juu na asiogope. Mimi hata nikwambie, hata saa hizi nipandishe hapa, saa hizi tu kupatikana mtu anichukue tu anipandishe hapa, nitakuwa na begi watu hapa, hata nikuambilia shilingi 1000. Yule atanitoa hapo because I fear height. Kwa hiyo mimi nikienda kufanya kazi kutengeneza booster za Safaricom, mimi huko nitatolewa nikiwekwa jeneza na kuwekwa kaburi because nitaanguka, sio profession yangu. Mimi hate siwezi. Amen. Kwa hivyo ukianza kuona sasa zile character trait zako, mtoto mdogo kama huyu, kwa sababu tumesema we are co-workers with Christ, utajuaje destiny ya mtoto wako? Utajuaje huyu ni makanika? Utajuaje huyu ni fundi wa redio? Kitu ya kwanza ataunda na kukanika redio yako. Mzee nisikize, ukienda kazi atachukua redio yako, atatoa yote, ataweka chini, na utakuta hii knob ya sauti iko hapa, knob ya mtambo iko hapa, hii ingine iko hapa. Utamuuliza ni redio yako ino? Atakwambia mzee, wewe ngojea kidogo, itarudishwa na itaongea. Utajua direct engineer. Praise the Lord. Hallelujah. Kama mtoto ameanza kuchinja vifaranga kama my niece, msichana wa ndugu yangu ambaye anataka kufanya mambo ya hospitali, na yeye mara ya kwanza alitisha mama yake kifaranga achinje aone nini kinakuwa ndani. Ukiona mtu anaitisha kifaranga achinje ndani aone nini kinakuwa ndani ya kifaranga, hujui ni surgeon wewe. Sasa maombi yako itakuwaje? Mungu, katika jina la Yesu Kristo, hii kipawa na kainua, huyu ni daktari mkubwa wa kuchinja watu. Do you know what? That girl was number 1 Nyeri County katika mtihani wake. And one day he may fulfill her prophetic destiny. Anaweza kuwa surgeon. Sasa huyo ni surgeon, atachinja watu vizuri na passion na kupenda. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ukiona talanta za mtoto wako muangalie kama muumbaji pamoja na Mungu. Ulizaa ndio, lakini kuzaa kazi sasa ni kulea, na kulea si kupatia chakula. Kulea sasa ni kufanya hiki kiumbe Mungu amepitishia ndani yako katika mikono yako kikue kile Mungu alitaka. Muimbaji kama Lizi wangu sasa, I don't need niambiwe ya kwamba Lizi ni mwimbaji. Hata wewe unajua, si ni kweli? Kipawa hicho kilewe. Ameshika microphone leo na ameimba. Praise the Lord. Kwa hiyo huyu sasa siwezi kwenda sasa kumnunulia vitu vingine. Huyu sasa inabidi nianze kufikiria vile nitamnunulia keyboard, weke nyumbani na keyboard kadogo. Saizi ninunue kama microphone kadogo, ajue kushika microphone. Saizi huyu nikimlipia nitamlipia voice training. Amen. Because I'm shaping her toward her destiny. Na msukuma kuelekea destiny yake. Ukiona kijana wako ni polisi, lea polisi. Amen. Atakuwa polisi mzuri sana. Dush dush. Kuliko gari anasema ninunulie bunduki. Unamwambia wacha tununue gari, anasema hapana, nataka bunduki. Ya nini ya kudushi nani watu? Amen. Sasa unaanza kushida. By the way, naweza kuwa nalea polisi hapa. Kwa hivyo you collaborate with God kulea kile kipawa, kulea yule mtoto akuwe kile ambacho Mungu alikusudia awe. Wapendwa wengine wetu, wazazi wetu wangepata hekima hii mapema, tungekuwa mbali. Amen. Wangetusukuma mbali. Kwa sababu wengine wetu hapa, and I'm saying this with all humility, maisha yenu ilinganishwa na masomo. And I say this with all humility. Kwa sababu ni kitu nimeona. And because I'm talking about destiny, Because I'm talking about destiny, nataka nikuonyeshe vile shetani anaiba destiny za watu. Shetani akiangalia aone wewe una ubongo mzuri, na aone wewe ukisoma utakuwa daktari na utasaidia wengi na utajisaidia na vizazi vyako, kile atapiga ni masomo, hautasoma. Already destiny aborted. Ata make sure all hell break loose. Ata make sure kuzimu yote inatoka, ku make sure huyu mtu na ubongo wake hatasoma asiwe daktari. Na ndio nikakwambia destiny ni vita. Amen. Destiny ni vita. Kuwa kile Mungu alikusudia uwe ni vita. Bwana asaidie sana. Nione mkono kama umebarikiwa mpaka hapo. Amen. Glory to Jesus, may the Lord bless you. Kwa hivyo wapendwa, ujue kupigana vita vizuri vya imani. The book of Psalms chapter 40 and verse 7. Okay. Psalms 40:7. Inasema nini? Then I said, huyu ni Daudi, lakini Daudi anaongea under the prophetic anointing. Ni Yesu anaongea kupitia Daudi. By the way, tunajua Daudi the king. Some of us know the David the king, David the shepherd. But I know David the prophet. Amen. Daudi alikuwa mchungaji ndio, lakini alikuwa mfalme ndio, lakini ukiangalia zaburi za Daudi, Yesu alinena kupitia zaburi za Daudi. The pre-incarnate Christ. Pre-incarnate Christ ni Kristo ambaye hajazaliwa, hajapewa mwili huu, lakini Kristo bado ako. Yeye ni Alpha, yeye ni Omega. Alikuweko kuanzia mwanzo, atakuwako hadi mwisho. Amen. Kwa hivyo Daudi alipokuwa, na Daudi alikuwa miaka 700. Read the biblical timeline, biblical history, utakuta David was 700 years or thereabout before the birth of Christ. Saa hiyo Yesu ako katika roho. Yesu ako katika ulimwengu wa roho na Mungu na Baba. Hajapewa mwili kuja katika ulimwengu, lakini bado wako. Amen. Na Daudi anaongea katika zaburi zake na kumbe ni Kristo ananena. Ni kama vile unaweza kuja hapa na one Friday tulipokuwa hapa, waliokuwa waliona vile Mungu huwa anaongea. Na naomba hiyo karama kwenyu. Na unajua tutafika mahali nikisema hivyo tu Roho Bwana anashuka anapatia watu karama hizo. Nataka hiyo karama kwa watu wengi. Karama ambayo saa hizi Mungu akitaka kuongea atatumia mdomo wa mtu mmoja hapa. Utasikia amesema kitu, tunanyamaza wote. Tunasikiza Mungu anasema ma tunanyamaza. Kwa hivyo kuna ule uwezo wa kwamba Roho anaweza ingia ndani yako ukanena maneno. Ukanena maneno. Na hivyo ndivyo Roho alivyoingia katika Daudi, na Roho akaongea na maneno ya Yesu akasema hivi. Then I said, who? Jesus. Here I am, hapa niko. I have come. Yesu anasema mimi niko hapa, nimekuja. Nisikize vizuri. It is written about me in the scroll. It is written about me in the scroll. Yesu anasema hapa nipo na nimekuja, na anasema ya kwamba iliandikwa kunihusu katika vitabu. Yesu hakuja hivi. Yesu alikuja to fulfill his destiny. Alikuja kutimiza hatima ambayo it was not an accident. It was planned for before he came. Mungu alikuwa amepanga destiny, amepanga hatima. Praise the name of the Lord. Glory to Jesus. Yes. Na ndio Yesu anasema nimekuja sasa. Nimekuja kufanya nini? Yesu anasema hivi. You concentrate with the word. Anasema nimekuja na imeandikwa kunihusu. I desire to do your will. Yesu anasema ninatamani nitende mapenzi yako kama ilivyoandikwa katika vitabu. Kwa sababu kila Yesu alikuwa amekuja kutimiza makusudi na mapenzi ya Mungu katika Yesu yaliandikwa katika kitabu. Hakuja tu kufanya kazi tu. Hakuja tu kufanya kile anataka, lakini ilikuwa imepangwa na imeandikwa, na ndio anasema I desire to do your will. Oh my God, your law is within my heart. Ya kwamba Baba, mapenzi yako ilivyoandikwa katika kitabu iko katika moyo wako. In other words, Jesus is saying that I know very well what I've come to do. I know the purpose, I know the will of God, why I've come. Kwa hivyo Yesu angepoteza wakati wake duniani kama vile wengi tumepoteza bila kujua our prophetic destinies. Wapendwa, wakati unajua umeitwa katika madhabahu, hebu fanya hima, fanya haraka kufanya kile umeitiwa. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo Yesu anasema ya kwamba I desire to do your will. My friend, my brother, my sister, can you also desire to do the will of God in your life? Can you desire, hebu tamani kutimiliza mapenzi na makusudi ya Mungu kwa maisha yako? Tamani, hiyo ni tamaa. Yaani ukaomba ombi la kumwambia Mungu, I know I was not created in vain. Sikuumbwa tu nipite katika nchi, niondoke tu wapendwa, but there's a prophetic destiny. Kuna hekima ambayo Mungu aliniumbia. Na wacha niseme hivi before I continue. Wapendwa, kuna watu wengi sana we think they are successful but they are not successful. Why? Tunafikiria wamefaulu katika maisha kwa sababu wamenunua magari, wamejenga manyumba, wanakaa vizuri, wana pesa. But let me tell you, kuwa na pesa nyingi is not meaning that you are successful. Kuna watu wengi sana wana pesa, wamefanya kazi nyingi na pesa hizi zile, lakini wanafanya kazi outside the will of God. Wengine wanastahili kuwa kanisani wanahubiri, lakini hawafanyi vile. Watakapofika ndio watakuwa wamejenga manyumba ya ghorofa, lakini Mungu atawaambia, beside kujenga nyumba ya ghorofa, kuna karama nyingine nilikupatia, lete, ulifanya nini nayo? Hallelujah. By the way, let me tell you this. Even the politician you see, wale wanasiasa ambao unaona, wengine wameitwa in the political, praise the name of the Lord. Wengine wameitwa kufanya siasa, let me tell you. Wengine wameitwa wawe waheshimiwa, wawe wajumbe, hata rais. It is a prophetic destiny iko ndani yake. Na wapendwa, kama ndani yako hakuna uraisi, kama kizazi chenyu hakuna uraisi, hata muwe mamilionea na msimame mtake kura, hamutapata, because in you there is no prophetic destiny that will be the president. Amen. Hata ukijaribu hautaweza. Kwa hivyo wengine ukiona wanagombea viti vya kisiasa, wengine ni kwa sababu mwito wao ni pale. Na ndio unaona wengine akichaguliwa kwa sababu ameitwa in the leadership, ameitwa katika uongozi, uongozi wake unazaa mazao, uongozi wake unasaidia watu, uongozi wake unasaidia eneo lake, kwa sababu amesimama mahali ameitwa. Lakini sasa the tragedy is this. Most of the politicians, most of the leaders that we have, viongozi ambao tunao wengi, wengi sio wale wa kuitwa katika uongozi, wale ni wa kujiita. The tragedy is that many preachers that we have behind the sacred desk, behind the pulpit, wako nyuma ya madhabahu, wengi sio kuitwa, wengi ni kujiita. That is why you have problem in the church. Kwa hivyo ni vizuri kama wapendwa, kila mmoja atajua ya kwamba there is a book written for each and every one of us. So God created every person to fulfill a certain predetermined purpose which is clearly written and laid down. Kwa hivyo kazi yako wapendwa ni kujua ni nini kimeandikwa katika kitabu changu. Angalia jirani yako. I want us to preach together. Mwangalie tu lakini usimuongeleshe. Lakini ukimwangalia tu uwe unajiuliza ndani ya moyo wako. Na uwe unamuuliza tu ni nini? Au kama uko karibu na jirani muulize, nini kinaweza kuwa kimeandikwa katika kitabu chako? Nini kimeandikwa? What were you to become? Nini ulikuwa uwe? Wacha niulize ndugu Steven hapa. Ndugu Steven, na hii urefu yote, na hii nguvu yote, kwa nini Mungu akaniumba hivi na wewe akakuumba vile? Nini kimeandikwa katika kitabu chako? Hebu tazama jirani tumuulize. Kitabu chako nini kimeandikwa? Ulikuwa uwe nini? What were you to become? Ulikuwa uwe nini? Unajua wengine wetu we are offside kabisa. Some of us are very much offside. Kuna mambo Mungu anataka ufanye ufanye kwa sababu hujui. Kuna waimbaji wengi hawatatoa kanda. Wakifika mbinguni wataonyeshwa kanda zote walikuwa waimbe. Oi, watu watakuwa na regret. Kuna watu walikuwa waandike vitabu, hawataandika. Their prophetic destiny ilikuwa imeandikwa, huyu ataandika vitabu. Zitasoma mpaka ng'ambo, zitasomwa hata online. Wengine wamelalia vipawa vyao kwa sababu hawajajua their prophetic destiny. Kuna wengi waliitwa wawe mamilionea, they support the work of God. But let me tell you, they shall die paupers, they shall die poor. Why? And in their prophetic destiny, katika hatima zao, in their scroll, katika kitabu kama hiki Yesu anasema iliandikwa katika kitabu what I have come to do. Yesu anasema ilikuwa imeandikwa. Wengine iliandikwa, lakini they are never going to achieve. Why? Hawakujua. Hawakukaa katika ibada kama ya leo, wakachochewa kuomba, kuuliza Mungu nataka nikuwe nini? What did you want me to become? Let me tell you this. Kama vijana wangekuwa hapa wengi wapate huu ujumbe wangeelewa. Lakini wengine wetu tumepita hapo, sasa tuvumilie. In your prophetic destiny iliandikwa mke na mume wako, iliandikwa, it was there. It was planned.
Let me tell you, everything. Na watu wa dunia wanasemaga grafu ilikuwa imechorwa. Ni kweli grafu yako Mungu aliichora, lakini alikungojea wewe through prayers uweze kujua hiyo grafu uifuate. Kazi yako ilikuwa kufuata grafu. Kwa hivyo unapofika ni katika ndoa, lazima uende kwa Mungu aliye na ndoa yako katika kitabu chake. Katika wale wanawake wote, katika wale waume wote aliumba, alijua yeye in his infinite wisdom, katika hekima yake alijua mke na mume wa kila mtu. It is in your prophetic destiny. But what do we do? Kwa sababu hatujafunzwa, hatujaelewa. When we get to that point now of marrying, and I'm using this just an example, lakini mambo mengi sana, hata biashara, usianze tu biashara. Let me tell you, kama unaanza biashara na hujawahi kuuliza Mungu kama ufanye hiyo biashara, ujue kama ilikuwa ufanye hiyo biashara itaanguka tu. I'm happy because huwa tunaongea sana na watu wengi, na watu wanakuambia hii biashara nafanya niliota. Niliota nauza vitu fulani, nikaanza kuziuza. Sasa unakuta kwa sababu ya upumbavu wa kiroho, unaota umeweka workshop, alafu unaweka hiyo ndoto kando ya kuweka workshop, unaenda kuuza nguo. Wapendwa, utauza. You want to start a workshop. Amen. So the problem is that we don't realize. Kwa hivyo unapofika katika ndoa, watu wengi wanafanya nini? Hawataki kujua kile kitabu kimeandikwa nini kuhusu ndoa yangu. And that is why we call for youth conference. Tuwaambie hii, tuwaambie kwamba shetani akitaka kuhijack maisha yako na iharibu na ili usiwahi kuwa kile alitaka, what he do, anakungojea katika sehemu fulani kwa maisha yako. Unapozaliwa hana shida. Lakini wakati unasoma hapo lazima ataiba destiny yako. Haya, akishindwa hapo, ukifika kuoa hapo anaweza kuiba destiny yako. Na ndio unaona hata tukifika kutahirisha watoto, shetani anaweza iba destiny yao because unatoka kiwango hii uingie hii ingine. Hapo ndipo shetani anaweza kuja na abort destiny yako. That's why you must be very careful. Kwa hiyo ni lazima tumuulize Mungu. Mungu, katika graph, katika kitabu chako, nilikuwa niwe mke yupi? Nilikuwa ni mume yupi? Huwa nasikia mke wangu akitoa ushuhuda anasema ya kwamba alipofika kuoa, I think alikuwa amekaa kwa youth conference. Nikasema sasa wale tumepita pale tuvumilie. Praise the name of the Lord. Yes. Kwa sababu hiyo ni daraja tulipita na tulipita, hatuwezi kurudi. Sasa huwezi kusema, oh, mchungaji ni hivyo. Nyina woria riwe koguo ĩ. Watũmĩrwo twaku ũcoke kwanyu tondũ nĩ hunjĩirio. Rĩu ndĩrenda kũhoya Ngai rĩu. Rĩu anjĩre mũtumia wakwa arĩ ũrĩkũ. Hakuna hiyo. Amen. Sasa hiyo ni ya akina Kamau na wengine. Wengine tumepita pale, whether tuliongozwa na Mungu, whether hatukuongozwa na Mungu, sasa tukae pale tungoje Mungu. Praise the name of the Lord. Na Mungu atupatie neema kukaa katika zile ndoa na kukaa katika zile familia. Hallelujah. Lakini tungejua, tungeenda tumuulize Mungu, in our prophetic destiny, katika hatima yangu, ni nani ulikuwa ulete kwa maisha yangu anisaidie ku achieve my destiny? Because let me tell you one thing. Wale wake, wale waume ambao Mungu anatupatia, he gives us for one reason. Anakupatia mtu ambaye atakusaidia kufika katika hatima yako. Because anakuangalia, anajua huyu ni makanika. Akikupatia mke ambaye hajui kuvua apron, iko na grease, atashinda kuteta kila siku. Amen. Huyo akili makanika. Mungu alipa makanika. Atakupatia mwanamke analea kucha zimefika hapa. Na saa hiyo kuna apron ziko na grease zinataka zifuliwe. Mungu si mjinga. Amen. Alijua ni mimi ni mchungaji. Mungu angenipatia mke ambaye hapendi kanisa, mke ambaye hataki mambo ya Mungu. Lazima Mungu angeniunganisha na yule mke ambaye atasapoti maono yangu. Praise the name of the Lord. And therefore we can pray this, ya kwamba wale watu Mungu atalete kwa maisha yako. Ninasikia hapo hakuna ameni nyingi, lakini nitajipatia tu moyo. Amen. Nitajipatia tu moyo. Hallelujah. Hata usiponipatia moyo nitajipatia tu moyo nikuhubirie hii ili sasa uanze kushughulika kutengeneza kile Mungu amekupatia. Even if you think maybe it is outside the will of God, lazima sasa uanze kutengeneza hiyo. Hallelujah. Tengeneza yule mke Mungu alikupatia, tengeneza yule mume Mungu alikupatia, tengeneza wale watoto Mungu alikupatia. Hallelujah. Yes, tengeneza huyo. Na huyo sasa anza kumwikisha katika destiny yako. Hallelujah. Anza kumsukuma katika destiny yako kwa maombi, sio kwa nguvu. Amen. Kwa hivyo wapendwa, Mungu asaidie sana. Amen.
Hebu nione kwa mkono kama unabarikiwa please. Nataka nijue kama haubarikiwi niache hii mafundisho. Amen. Everyone's purpose in life is written in a book. Everyone's purpose, kusudi la kila mmoja, kama vile tumesoma, limeandikwa katika kitabu. No one is a mistake. I tell you, my brother, my sister, no one is a mistake. You are not a mistake. God knows why he created you. Mungu anajua alikuumba ufanye nini. Ebu tamani kujua. Our work is our work to seek through prayers. Ulisikize vizuri, na leo nitaongea Kizungu mingi. Nasikia anointing ya Kizungu imeshuka. Praise the name of the Lord. Kwa sababu tuko kanisa la mjini. Hallelujah. Na lazima hata kupitia Roho tuelewe hii lugha zote kwa jina la Yesu. Amen. Na ndio nikasema hata wale wanaimba kwa Kizungu, hata ukiona watu wanafloat tu wanakula midomo, endelea kuimba. Endelea kuimba. Praise the name of the Lord. Kupitia Roho Mtakatifu ataelewa. Kwani hata Maina James Ng'ang'a sio doctor, hajaandika vitabu na English na hajai kwenda shule. Kwa nini wewe unajidharau hata kwenda shule? Kutokwenda shule haiwezi kukuzuia kufulfill your destiny. Praise the name of the Lord. Watu wako na reason nyingi sana. Oh my God, you know, si kwenda shule. Unajua mimi siongea Kizungu kama mchungaji. Kwa hivyo mimi sasa Mungu nitahubiri niseme nini? Praise the name of the Lord. Sasa atasimama mbele ya watu, simama ongea Kiswahili na uongee Kikuyu na ile English broken unaongeaga, Roho atatusaidia kutafsiri. Praise the name of the Lord. And I'm always very happy kwa wale watu wana ujasiri. I'm very happy kwa watu wale wako bold. People who are bold. Unaona mtu anasimama hapa na hakwenda shule, hata Ng'ang'a anasimama kwa TV anasema mimi si msomi, I'm unschooled but I'm a doctor, I am an apostle, nahubiria watu wengi. Hallelujah. And I'm happy for people ambao wanaweza kusimama hapa, hajui English sana, lakini ile kidogo anatumiaga. Hata unasikia sema maneno mengine unatafuta kwa dictionary hakuna. But I love these people. Wewe kuja ongea English ile unajua, ongea. Praise the name of the Lord. Kwani kuna nini? Na unasema kwa moyo wangu, kwani kuna nini? Ongea ile English ya Mungu amekusaidia. Whether it is grammar, whether it is Queen's English, it doesn't matter. Lakini wapendwa, I love bold people. Hallelujah. Napenda watu walio na ujasiri. Na kwa hivyo nasema kama una hii lugha ya Kiluhya hapa na unaona hatuelewi, usikatize, endelea. Hallelujah. Glory to Jesus. Mtumishi huyo wa Bwana ni doctor, amesoma, hajazuia kufulfill destiny yake kwa sababu hakusoma. Kwa nini wewe unazuiwa kufulfill your destiny because you haukwenda shule? Kwa nini unazuia kufulfill your destiny kwa sababu ati wewe unasemaga uko ugly? No one is mistake, no one is ugly. Amen. Ati mimi ni mfupi, ati mimi ni mrefu sana, ati Mwathani magũrũ maya wamonire kũ Ngai. Praise the name of the Lord. Yaani unafika hata unaweza Mungu, Mungu kichwa kama hii Mungu uliona wapi? Si ni Mungu aliumba. Hallelujah. 1 Timothy 1:18. 1 Timothy 1:18. Ukianza kusema mchungaji amekaa sana, uangalie saa ile masaa uliingia, uongeze masaa, uongeze mbele. Uongeze mbele, si nyuma, uongeze mbele. Praise the name of the Lord. Kila mtu angalie masaa iliingia, uweke mbele. Hallelujah. Kwa sababu wapendwa, lazima tuweze kusikia neno la Bwana. Amen. Kwa hivyo maandiko yanasema hivi, Timothy my son. Timothy my son. Huyu ni Paulo anaongea na mtoto wake wa kiroho, jinsi ambavyo naongea na wewe mtoto wangu wa kiroho, na ninatamani ufike hatima yako, uwe kile Mungu alikusudia uwe. Wapendwa, praise the name of the Lord. I desire wapendwa, kila mtu hapa, kama vile mtu wa mchungaji amesema ya kwamba kanisa hili watu hawakuji tu ovyo ovyo. No, it's a prophetic church. We are a prophetic church. If you are seated in this church today, you are in the prophetic timeline ya Mungu. Kuna kile Mungu anataka kukufanya. Hallelujah. Amekuleta kwa kusudi. So I'm talking to my sons and my daughters. Watoto wetu ninaongea katika nafsi zao. Timothy, my son, I give you this instruction in keeping with the prophecies, underline, in keeping with the prophecies once made about you, so that by following them you may fight the good fight. Oh, hallelujah. Paulo anaongea na Timotheo, mtoto wake wa kiroho. Hebu nisome kwa Kiswahili. Na anamwambia hivi ya kwamba mwanangu Timotheo, hebu weka jina yako na kuongelesha jioni ya leo. Mwanangu nani?
Jina lako. Amen. Leo Roho wa Bwana anaongea na wewe, anakuambia hivi, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba. Leo nimekuja kukupatia agizo. Agizo gani? Agizo kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako. I want to say this with all the confidence today. Every one of us, there is a prophetic word that goes ahead of you kukuongoza. Na ukienda bila hilo neno utaangamia na hautakuwa kile Mungu alikusudia. All of us. Hata wewe unafikiria hauna prophetic destiny. Hata wewe unafikiria hakuna neno la kinabii na linaning'inia juu ya maisha yako, kuna neno la kinabii, wewe hujatafuta. Ni wewe haujataka kujua katika maombi. Ni wewe hujazama katika maombi uulize Mungu, Mungu, mimi ni nani? Nilikuwa niwe nini wapendwa? Kwa sababu Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba anampatia agizo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia. It is a prophetic word that go ahead of us to open the prophetic destiny for us. Na bila neno la kinabii wapendwa, milango ya hatima yako itafungika mpaka utakufa. Ukifika mbinguni ndio utakuta I was supposed to be this but I never fought. Sikupigana. Nikupe maono mtumishi mmoja wa Bwana aliona. Mtumishi wa Bwana akaona maono. Akaona anatembea kwa njia, niangalie sasa na kuomba tafadhali. Akaona anatembea kwa njia. Akaona anatembea kwa njia. Akiona katika yale maono, akaona mtu mwingine anakuja kutoka upande ule mwingine, anafanana naye kabisa. Lakini sasa alipoangalia yule mtu anakuja upande ule mwingine na wafanana, akaona yule mtu ni kama amefanikiwa, ni kama ameinuliwa, ni kama ni mzuri, lakini anajiona ni yeye. Lakini anajiona ni yeye kwa mtu mwingine ambaye anakuja, wanakutana. Akamwangalia akaona huyu ni mimi, lakini huyu mimi ako upande mwingine, he is much better than myself. Amevaa vizuri, anaonekana ako raha mstarehe. Akauliza, what is happening? Mungu akamnenea. Akamwambia, huyo mtu umeona ni wewe, lakini umekataa kulipa gharama ya kufanyika kile Mungu anataka. Kama ungelipa gharama ufanyike kile Mungu anataka, ungekuwa unakaa yule mtu. Hivyo ndivyo hadithi ya kila mmoja aliye hapa inaweza kuwa, ya kwamba vile ulivyo, there is a you, kuna wewe ambaye Mungu anakusudia uwe, lakini haupigani vita za kiroho. Haupigani vita za kiroho. You don't travail like a woman in labor, kwa sababu a woman in labor ana travail, ana push ili azae. Na wewe lazima uingie labor ward ya destiny yako uizae. Hakuna mtu atazaa destiny yako. Hakuna mtu atakusaidia. Ndio tutakusaidia, lakini wewe ndio utapush. Hata hawa wakienda kule wanasaidiwaga, lakini wao ni kupush. Unaambiwa push. Ukikaa pale you are going to have a stillborn child. Uliza wamama ndio wanaelewa hiyo maneno zaidi. Akienda kwa labor, anaenda kuzaa. Na on Friday ndugu Steve, Mungu akubariki kulisomea hilo neno. I think Luke 16:21. Mwanamke anapokuwa na uchungu wa kuzaa huwa anang'ang'ana azae. Akizaa anafurahi, maana ameleta uhai duniani. Amezaa. Na wewe wapendwa, uelewe there is a destiny uzae. Hakuna mtu atakuzalia destiny yako. Ukikaa nde hauombi, you don't fight, unaenda na bendera na upepo, because most of us, my brother, my sister, with all humility, tunafuata bendera kama upepo. We don't fight for our destiny. Hatupigani destiny yetu, hatupigani hatima zetu. By the way, tunafanya mambo hata tumuulize Mungu, Mungu umenitia kufanya jambo hili. And that is why there are so many churches that are never in the will of God. But I'm happy because God knows we are here. I'm happy because God knows this ministry. Mungu ameongea kuhusu huduma hii. Mungu ameongea kuhusu kanisa hili. I know he knows we are here. Anajua kanisa hili alileta hapa na kusudi gani. But how many churches are outside there? And they are outside the will of God. Mungu hayatambui kwa sababu hakuita makanisa hayo. Ni watumishi wangapi wako hawako katika mpango wa Mungu? Praise the name of the Lord. Na Bwana Mungu atusaidie. Amen. Kwa hivyo wapendwa, jaribu kutafuta your prophetic destiny kama vile Paulo alimwambia Timotheo, nakupa agizo hili liwe akiba kwako katika kufuata maneno ya unabii yaliyokutangulia. Wacha nikwambie wapendwa, and I think my wife is here can testify to this. All of our children tunapowazaa, kuna kitu Mungu alitusaidia kuelewa na nashukuru. We always take them to the servant of God. Like I told you in the morning, sisi ni watumishi.
Sasa huwezi kunikuta kwangu ati sasa ni wakati wa kutoa dhabihu ya watoto wangu, mimi ndiye baba, mimi ndiye kuhani. Haiwezekani. Is that possible? Haiwezekani. Lakini wewe ukileta wako kwangu, mimi ni kuhani, nitamuombea, nitamtolea dhabihu zote. Lakini wangu lazima nipelekee kuhani mwingine, tondũ kĩnyũthi ndenjaga nĩguo. Praise the Lord. Na kwa hivyo tunawapeleka kwa kuhani kwa sababu wako na prophetic destiny, wako na hatima ya kinabii, na lazima tujue huyu mtoto ni nani. And I want to tell you with all humility today, kila mara tulipowapeleka hawa watoto kuombewa, hakuna mtoto unabii wake haukutoka, kwa sababu sisi tuliwapeleka kwa mtu ambaye tunamjua, ambaye kwa njia fulani baba yetu wa kiroho alituunganisha katika ndoa. Na huyo kwa sababu ndiye alituombea tupate watoto, na kweli tulipata. Kwani wangapi wameoana hawapati? So we take our children there. Ni vibaya sana nikuhubirie mpendwa hapa, kama vile Mhubiri anasema alikuwa na slippers. Ukuje na slippers nikuhubirie uende na buso, alafu sasa useme teke. Kiaro ugakiuga nikio kieri ikivuka sema ilijipitisha. Ni vibaya sana by the way. Ni lazima ujue hapa ndipo nilisaidiwa niingie katika destiny yangu. Kwa hiyo yule mtumishi wa Mungu akatusaidia kuingia katika destiny ya ndoa, akatushikanisha, akatuombea, akasema tubarikiwe na watoto. Tukibarikiwa na watoto ni vibaya sana nichukue nipelekee mtumishi mwingine na sadaka ya yule mtoto, ni vibaya. Na hata nakufunza hata leo. Unajua mimi nilikuwa naambia mke wangu juzi, sijui watu wa Mungu shida yao ni gani. Unaambia mtu kwa madhabahu hii hana mtoto, anakuja na kuambia nimepewa ultimatum na mume wangu. Naongea kitu najua. Nimepewa ultimatum na mume wangu, nisipopata ujauzito within miezi miwili I pack and I go. Na wanaume ni wengine. Amen. Wazee, hello. Muko? Hapo hakuna amen. Hawatiki amen. Kaniambia ni katika hii madhabahu. Nimepewa ultimatum miezi miwili, kama sija walikuwa na mtoto mmoja anataka mwingine. Na wamegoja wamegoja, akaniambia amekunywa dawa zote, imeshindikana. Na sasa ameambiwa 2 months. Kama hakuna mtoto, pack and go. And the next year nilete mtu anaweza kunizalia. Akakuja. Alikuja akakuta mama Lizi nyumbani. Akaambiwa nimetoka nimekuja hapa kanisani, akanifuata. Unaona mtu ako na haja. Akakuja nikamwambia hiyo tu, ingia kwa madhabahu. Tukaomba. Akaenda nikamwambia ngojea. Miezi miwili utakuwa umepata. And for sure enough, nikamwombea na akaenda. I can tell you the last time kuona huyo dada ni wakati huo. Nilipomwambia na amani utapata mimba. That's the last time kumuona. Ile siku ingine nilimuona, tulikutana kwa barabara, anavuka barabara nikiwa upande huu mwingine anavuka hivi. Hata kwenda ni shida. Amen. Tukasalimiana nikamwambia hakuna haja kuambiwa, ninaona Mungu ametenda. Akaniambia ndio mchungaji. Lakini kumuona hapa akikuja kusema nakuja kushukuru Mungu ametenda, hiyo pengine tungoje.
Labda ataleta mtoto.
Pengine ataleta mtoto. Ni kweli, kwa sababu Mungu ni wa ajabu. Baadaye nikaona amepata mtoto na nikajua mtoto atazaa wa aina gani. Na nikaona mambo mengi pale. Amen. Huwa nataka kusema hivi wapendwa. Ni vizuri wakati unaingishwa kwa destiny yako, kumbuka mahali pale. Hana alipopata mtoto alimpeleka Shilo kwa nabii kwa nabii nani? Eli. Na akampeleka na sadaka. Kwa hiyo tunapeleka watoto wetu. Jambo langu lilikuwa hili. Nisikize vizuri. Don't lose focus. Nilikuwa sasa kusema hivi, wakati tunapeleka watoto wetu pale, wanapoombewa huwa kuna neno la kinabii linalotoka la kuwaongoza. And I'm always very careful kufuata hilo neno la kinabii. Kama huyu alipoombewa jina yake, sisi tunamuita mama yangu kwa sababu tunapatia watoto majina kulingana na vile tunataka. Ni mami dashia. Na ndio kwa shia na mami wanyu. Na baba wanyu. Sasa unamuita, nikamuita mama yangu Elizabeth Wajeri na nikaweka yangu. Kwanza unajua kujipenda tu ile yetu. Unaweka jina yako pale. Elizabeth Wajeri Muthiga. Na kwanza ukisikia naitwa Elizabeth Wajeri na Muthiga haiko unateta. Iandikwe. Amen. Lakini Mungu akasema ya kwamba Jina yake ambayo Mungu anajua ni Dorcas. Lakini tukaambiwa usibadilishe jina kwa ile certificate hiyo katika ulimwengu wa kiroho huyu ni Dorcas. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Sasa huyu in the future nikiona ametajirika na ako na foundation inaitwa Elizabeth Wanjeri Foundation. Analipia watoto shule, anasaidia masikini, analipia watu mabili. Nitajua huyu ni Dorcas, ni wa kupeana na moyo wa kupeana. Amen. He's Dorcas. So hata nikimwombea naombeaga Dorcas ndani yake na umba akuwe Dorcas. Siku moja nitaona vile atasaidia watu. That's what I'm waiting for. Amen. Because that is her prophetic destiny. Tulipopeleka huyu naye pia prophetic destiny yake ilitoka. Hata wakati mwingine utasikia nikimuita majina. Utasikia namuita Apostle Gateru. Wewe unaweza kufikiria nini? Ni kwa sababu mimi naomba kitu ndani yako, kwa sababu already I know what is going to become. Yes, this guy Apostle Gateru. Praise the Lord. Yes. Na hata yeye kumuuliza hata leo. Wewe muulize anataka kuwa nini? Anasema nataka kuwa mchungaji kama baba yangu. Na mimi nasema amen in Jesus name. Na hautakuwa mchungaji wa kuombaomba, utakuwa international. Utaenda na ndege, utaenda nchi zote, utaenda na kinabii, utasikizwa. In Jesus name. I'm creating that. Hallelujah. Huyu wa nyumba tumempeleka, ameombewa. We've already been given that prophetic destiny yake. Karama zake ile tunazijua. Tunajua this girl what is going to become. Na hata katika pale tunasaidiwa kujua, lakini kuna kitu inaweza pinga destiny yake. Ndani yake kuna karoho fulani inaweza zuia destiny yake. Tunaanza kuikemea because we want to co-create with God. Unapoona mtoto wako na hasira nyingi, lazima uanze kukemea zile hasira kwa sababu zitamzuia kuwa kile Mungu anataka. Si Mungu atusaidie sana. Yeah. Lazima uanze kukemea hizo hasira, zitamzuia kuwa kile Mungu anataka. Unaona msichana wako kama na kijana, niweke hii chini. Ka kijana ukiona anacheza michezo huko nje na wasichana, unaweza kuangalia kasichana kako vile kanacheza na wasichana ujue gaka ndakuhoera gaka. Huyu ni sipobea. Eh? Unajua mimi nawaangalia hata akicheza. Ya baba na ya mama. Unaangalia anacheza na wasichana. Utaangalia vile kanashika wasichana. Na ni kadogo. Mpaka hata kanataka kuwakisi, kuwabusu. Tusichana. Eh? Tajua gaka nigakandehera thina. Ngambia macira mamahu e form 1. Amen? Mutikuwa amen. Good. Utaanza, lazima uanze kushape destiny ya huyo mtoto. Mtoto ameanza kupiga wengine magumi. Na unaangalia vile anarusha hiyo gumi, unaona hiyo ni kama meda class. Eh? Unaona karakunja ngundi uria karamikia. Unaangalia vile kanapigwa mateke. Utajua gaka ndakuoera gaka. Leo kwa ndo gutwara cira nekaruire. Unaanza kushape destiny ya mtoto huyo because we are co-creators with God. It's not a must to become what God wants us to become. Sio lazima mpendwa uwe kile Mungu anataka uwe. It's not a must. Kwa nini? We must fight a good fight. Mungu akisema utakuwa, usipopigana hutakuwa. You will never become. It is you to shape your destiny. Let me tell you, wewe peke yako ndiwe utazuia kuwa kile Mungu anataka uwe. Nobody else. You cannot blame your parents. You cannot blame your pastor. You cannot blame your wife or your husband. Na mimi nasema hivi, wengi watafika mbinguni. Kwa nini haukutukunitumikia? Ni mke uliyenipatia. Kwani hata baba yetu hakuweko? Kwa nini ulikula? God, tigana niĩ, mũndũ nĩ ũyũ. Mũndũ nĩ ũyũ. Amen. Ũyũ nĩ wagĩrĩire ngaina, ũyũ nĩ wagĩrĩire ngahunjia, ũyũ nĩ wagĩrĩire ngaruta CD. Let me tell you, those stories will be material before God because it is only you ambayo unaweza kujizuia kuwa kile Mungu anataka. Amen. Hakutakuwa na excuse. You will not give excuses. Sikusoma, Mungu sikuwa na pesa, Mungu yule Mungu mke ulinipatia, yule mume ulinipatia. Let me tell you, those excuses hazitakuweko kwa sababu ni wewe peke yako utazuia kuwa kile Mungu anataka uwe. Kwa hivyo lazima sasa uanze kuhekimika, na ukiona mtu Rafiki yako, mke, mume, kanisa ile unaenda, uangalie uone kanisa hii, I'll never become what God want me to become. It is a high time to quit in Jesus' name. Praise the name of the Lord. Shauri yako ukikaa mahali ambapo you know very well whether I spend my lifetime here, I'll never become what God wants me to become. Hama, and I give this permission today before the Lord, before his angels. Even in this church, if you are not here to make sure you fulfill your destiny, kufika hatima yako, ukuwe kile Mungu alikusudia. Wale Mungu ameita hapa wale wachungaji wakue, wale Mungu ameita wale wazee wakue, wale Mungu ameita wale wamama wa kanisa wale, waimbaji walioitwa kuimba waimbe. Kama hatufanyi hivyo, wapendwa, it is important that we give you permission to go and look where you can fulfill your destiny. Amen. Usikae mahali ambapo hautimizi hatima yako. It's only in marriage hauwezi ukatoka. Kwa marriage usiende useme we niĩ rĩu nĩbundithirio nĩ mũtungatĩri kiugo, rĩu niĩ ndĩrenda gũtuĩka kĩrĩa Ngai endete nduĩke, na tondũ nĩnjũĩ we nĩwe ũngiragia rĩu ndĩratũmĩrwo twaku. Hakuna hiyo, lazima ukae na huyo mke na hekima, ukae na huyo mume na hekima, na ili ukaweza kufanyika kile Bwana alikusudia ukafanyike katika jina la Yesu. Sasa tazama katika Biblia yako in the book of katika kitabu cha Genesis 25 23, 25 23 inasema nini? Inasema hivi: The Lord said to her, the Lord said to who? The Lord said to Rebecca. Rebecca ni mwanamke, ni mama aliye na hekima ambaye Mungu anaongea na yeye. Nataka nikufunze mambo very deep about Rebecca. Watu wengi wanasema Rebecca alikuwa mbaya sijui nini. But let me tell you today, Rebecca alijua destiny ya watoto wake. Ile mambo yote alifanya ilikuwa kwa mpango wa Mungu. Rebecca ali mũũru, hata aliadvise Jacob aende achukue urithi wa ndugu yake. Hakuna kitu kama hiyo. Rebecca was just an intercessor, alikuwa mwombezi, alijua wale watoto wako ndani yake watakuwa nini. Maandiko yanasema the Lord said to her, two nations are in your womb, watoto wawili, mataifa mawili yako katika tumbo lako. Ni wamama wangapi kabla hawajazaa mtoto Mungu wao ananenea hata watapata kijana au msichana na atakuwa nini? Ni wangapi? Na saa hiyo umebeba ile mimba kuliko kuwa mtu wa maombi sana. Saa hiyo ndio eh? Wakati huo ndio unafanya mambo mengine. Lakini wakati ule ni wakati wa kutaka kujua ni nini hiki nimebeba. What is this that I'm carrying? Ni nini hiki? Am I carrying an engineer? Am I carrying a doctor? Am I carrying a pastor? Am I carrying a millionaire? Ni nini hiki nabeba? As a woman of God. Kwa hivyo Rebecca, maandiko yanasema Mungu akamnenea, akamwambia two nations are in your womb and two peoples from within you will be separated. One people will be stronger than the other and the older will serve the younger. Sasa hiyo ni prophetic destiny. Mungu amemwambia Rebecca, wale watoto umezaa hatima yao itakuwa hivi na vile. Praise the name of the Lord. Can we have women like Rebecca in the church? Amen. Can we have women like Rebecca in our families? When the time came for her to give birth, the Bible says there were twin boys in her womb. Kweli kama vile Mungu alivyosema, alipofika wakati wake wa kujifungua, maandiko yanasema kulikuwa na mapacha katika tumbo lake. Okay? Sasa fast forward, fast forward. Wamezaliwa. Mungu alikuwa amemwambia ndani yako kuna watoto wawili. That is one. Number two, watoto hawa ni mataifa mawili, ni watu wa makabila mawili tofauti. Number two. Number three, the younger will serve the older. Prophetic destiny. Jacob na Esau wakiwa ndani ya mama yao, Mungu alijua Jacob atakuwa nini na Esau atakuwa nini, na ameongea. Kwa wakati Rebeka alijua maneno haya, Isaac hajui. Isaac hajui. He doesn't know. And that's what we do most of men. By the way, siri nyingi za watoto zinakuwa na wamama. Kwa sababu kakinyonya kanamwangalia wanaongea. Na wewe huendagi mzee nyumbani na swidi jioni. Anataka kuniambia watoto watakuwa na waende shule waendeshe magari wakuletee pesa gani? Upendo yako ni ya kununua kwa sababu alikaa na mama yake miezi 9 kwa tumbo anaongea, kipiga kofi, anashika tumbo analia. Mtoto akiwa kwa tumbo anashika mama kwa analia. Na alisikia sauti yako ukigombana kwa hiyo nyumba ukipigana makofi. Huyo mtoto hata akitoka wale anakuchukia. Amen.
Watoto wako na prophetic destiny. Wakiwa kwa tumbo kuna destiny zao. Wamama anambeba, anasikia emotion zake zote, anamzaa, anamnyonyesha, amemwangalia hivi, anamfanya hivi, kuju kuju, kuju kuju. Sasa hiyo wewe unaona TV, unaona taarifa, umeweka miguu hii. Kwa hiyo mtoto siri zake nyingi ni mama anazo. Emotion zake zote ziko kwa mama. Biologically na physically. Alafu wewe haujui sasa upendo wa mtoto ni jioni uende na kagumu nyumbani. Na usilete kagumu upate mtu mwingine apatiane, ukifika nyumbani hiyo kagumu upatie wewe mwenyewe. Praise the Lord. Hiyo wazee tutaongea wakati wa kesha, nimefikisha hapo. Bwana awabariki. Amen. But Rebecca, a woman of God, alikuwa anajua. Isaac hakujua. Isaac hakujua. Kwa hivyo wakati Isaac, Jacob na Esau walizaliwa na wakakuwa wakubwa, hebu angalia vile kulifanyika. Isaac anataka kubariki. Kulingana na mila na desturi za Israeli, ni mtoto wa kwanza abarikiwe. Kwa hivyo Isaac na mwili na nguvu ya nyama na damu anaita Esau ambariki. Anapoita Esau ambariki, hana prophetic destiny ya hawa watoto haielewi, lakini Rebeka anajua. Mungu alikuwa ameongea na Rebeka. Rebeka akasema hapana, as a wise woman siwezi kubali the destiny ya watoto wangu iwe aborted. Praise the name of the Lord. A wise woman called Rebecca akasema sitakubali hatima ya watoto wangu ichanganyishwe, kwa sababu huyu mzee haelewi. Wamama haleo, uko wapi wamama? Wamama tafadhali tusaidieni hawa watoto mnapopewa na Mungu, kwa sababu saa ingine Mungu atawanenea kuhusu watoto, na sisi tuko kibarua, wengine tuko tunafanya kazi, Mungu hata tunenea. Wamama, Mungu akuwanenea destiny za watoto wetu, tusaidieni kuwaibisha katika destiny zao. Nikupe mfano mwingine, mke wake Manoa wako kwa shamba na Manoa, na Manoa kwa upande ule na mke wake ako upande ule. Malaika alipokuja akamwambia mke wa Manoa, hakumwambia Manoa, alimwambia mke wa Manoa, wako wapi wake ambao watasaidia Mungu kulea watoto kulingana na hatima zao kama Rebeka na mke wa Manoa? Akaongea mke wa Manoa akamwambia, utazaa mtoto wa kiume naye atakuwa nadhiri mbele za Bwana, hatanyolewa, hata kunywa kitu kichungu, utamlea na njia za Bwana ambazo amekuagiza. Ameambia nani? Amemwambia mwanamke, mke wake Manoa. Haleluya! Yes. Mungu akapatiana prophetic destiny ya Samson kabla hajazaliwa, lakini alipatia mama. Wazee hoye! Nataka niseme hivi, ukisikia mama anakuambia mambo mengine ya watoto, wewe wacha kibebele. Umuthi ndio athuri matikinyĩta. Matangĩkinyĩta. Ona ngiuyu ũguo. Mimi najua hawezi kunipenda. Mambo mengine mama anasema ya watoto, ujue yeye ndiye anapatana wa kwanza. Anajua kila amebeba. Na niwaambie hivi, ndio mnaona wazee wengi wanadhani watoto na mama. Kwa sababu hatujui, hatujielewi na hatujui ya kwamba wao wako mbele sana na watoto kutuliko. Wako mbele sana. In fact, ngoja nikwambie, mke wa Manoa mwenyewe ni mke wake alikuwa anamwambia, malaika alikuja akaniambia 1 2 3. Naye Manoa akamwambia akikuja tena uniite. Na kweli malaika akakuja siku nyingine wakiwa kwa shamba. Na sijui kwa nini naulizaga, kwa nini Manoa na mke wake hawakuwa wanalima karibu? Ni swali. Manoa na mke wake hawakuwa wanalima karibu. Kwa sababu kila siku malaika akikuja Manoa alikuwa anaitwa huko. Wewe, ithe wa Samsoni, ndagiokire. Sasa hii ndio unaona hata sisi ni kama Manoa tu. Ukiona mume na mke wanafanya kazi pamoja ya biashara, wanakaa pale kwa biashara, wanauza na wanapendana. Uone mke na mume wanalima kwa shamba, wanalima pamoja na wanaongea vizuri na hawataenda nyumbani wamekosana. Unaweza kwenda kwa shamba mnasikilizana vizuri, mkirudi kila mtu kivyake. Hata Manoa ilikuwa tu hivi. Analipa pande ile mke wako. Mara ya pili malaika akakuja. Manoa akaitwa. Alipokuja akamuuliza, tuliambia mke wangu nini? Malaika hakurudia. Let me tell you, usome andiko vizuri. Malaika hakurudia, alimwambia vile niliambia mke wako huyo mtoto alewe hivyo. Vile niliambia mke wako huyo mtoto ya kwanza asinyolewe, Asikunywe kitu kichungu, huyu ni nadhiri mbele za Bwana. Umesikia eh? Na wewe ukiwa na tumbo yake usikunywe kitu kichungu. Hiyo ni prophetic destiny. Kama Manoa na mke wake wangemess up na ile destiny, Samson hangezaliwa na nguvu, Samson hangekuwa nadhiri wa Mungu. Na hivyo ndivyo ilivyo leo wapendwa, hata sisi wazazi tusipowalea watoto wetu na kutaka kujua wakuwe nini, wapendwa, they can never become what God wanted them to become. Yusufu na Maria walijua huyu ni mzaliwa. Maria aliambiwa utazaa mtoto, sio msichana wa kiume. Akaambiwa huyo jina yake itakuwa hii Emanueli, na huyo kazi yake atakuwa Mwokozi. Maria akibeba mtoto wake alijua nazaa Mwokozi, nazaa Mwokozi, nazaa Mwokozi. Tujana tungine tukiruka kwa Bedova. Unajua tusichana siku hizi tunaenda na mimba kuruka Bedova. Na kawa na mimba. Kamefunga chini imekashika, kamefunga kanaiti nyingine hapa kahadika chini na unakaona tu kwa disco huko, kanaruka na kana mimba na akajui kamebeba mtoto. Maria hakuwa anaenda huko. Maria alijua I'm carrying the Savior. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mke wa Manoa alijua anabeba Mnazarini, kwa hivyo akachunga. Hata wewe chunga maono yako, chunga destiny yako wapendwa. Hallelujah. Rebecca alijua inside me there are two nations, there are two people, na yule mkubwa atatawala yule mdogo. Isaac hajui, hana kope. Akifika kubariki anataka kubariki Esau, naye yule mtumishi wake, naye Rebecca akasema mimi hapana, hapa kuna prophetic destiny ya Yakobo na lazima ni make sure Yakobo atakuwa kile Mungu alisema. Mnasemaga nani alikuwa mbaya? Mnasemaga Rebecca alikuwa mbaya. Alikuwa mbaya aje? Na Rebecca alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Anaona mzee amelala, mzee haombi, mzee hata hajui, na mimi ndiye niko na prophet. Akamwambia Jacob, Jacob fanya hivi. Jamaa ameenda kuwinda. Rebecca akapiga magoti ndani ya nyumba. Akasema Mungu nakuomba, leo wanyama wote twara na thwariga ciothe cithi kuraya muno mũico ũrĩa ũngĩ nĩgetha Esau ndagacione haraka, nĩgetha akorwo arĩkia gwĩka wendi wake. Esau anaenda ajui imeomba swara wote wapotee siku hiyo. Akatafuta swara, akatafuta swara hapati. Kabla kuje Jacob amechukua mwana-kondoo, amechinja, ameweka manyoya, amefanya kila kitu na amebarikiwa kulingana na mambo ya mapenzi ya Mungu, atakuwa mkubwa, atatawala yule mdogo. Mungu akapiga makofi akiwa mbinguni akasema Rebeka Waisuma. Haleluya. Sasa hata Esau wakati anapiga kelele na Isaka anapiga kelele, hapa kuna mwanamke ambaye anajua kusikia sauti ya Mungu. Wapendwa, naomba tuwe wazazi, aidha wa wazee, wa mama, wote tukue very careful to know our prophetic destiny na prophetic destiny ya watoto wetu in Jesus name, amen. Nataka tutamatishe sasa. Kwa hivyo it is very important ujue kama Rebecca, kama mke wa Manoa, kama Mary, hawa wote walijua. Elizabeth ni mwingine. Elizabeth anajua ndani yake anabeba John the Baptist. Anajua anabeba nabii ambaye maandiko yanasema ya kwamba hakuna nabii mwingine kama huyo ambaye atazaliwa. Anajua, Elizabeth anajua he is carrying inside her a prophet. Nataka nisome hiyo, usimame ujiombee na uombee watoto wako wapendwa. Leo naomba sana, naomba sana wapendwa, ujiombee. Na you're not old, haujapitisha kiwango cha kumwambia Bwana bado nataka kujua mapenzi yako kwangu. I want to know. Kanisa hili wapendwa, uko hapa kwa nini? Why are you in this church? Because there's a prophetic destiny for you. Kuna kitu umeitiwa kufanya. Kwa nini uko na yule mke yule mume? Kwa nini uko na wale watoto? Why do you do what you do? Seek to know what is the will of God, what is the purpose of God in this family. Familia ya Sara na Abrahamu, Mungu hakuona tu mke na mume, aliona watu wanataka kutumia kuleta kizazi na kuleta taifa la Israeli. Wapendwa, wewe na mke na mume wako na watoto wenu, there is a prophetic destiny for that family. Na wapendwa, let it be an incubator. Wacha familia zetu ziwe incubator ya kulea makusudi na mapenzi ya Mungu, ya kwamba wale ambao tunalea pale, they shall become what God wants them to become in Jesus name. Hallelujah. And that is why we are here for Kesha every Friday. Ukikuja hapa kama hii Friday ilikuwa, I'm very grateful for the men who come. Nakumbuka Friday from 12 sharp. 12 sharp ilipogonga, tulianza maombi ya destiny ya wake na watoto wetu. Tuliomba wana wa tumesimama, tunavuka mipaka.
Tunasema mipaka tuliwekewa tumepita, mipaka mke wangu aliwekewa ninapita. Hata nikaonyesha kufanya prophetic action. Unasema shetani uliweka mpaka ya kwamba sitajirika, nimevuka katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Prophetic action in Jesus name. Kwani usiwe unacheka, hatukufanya hivyo? Hallelujah. Nimeruka. I cross over. We prayed for 1 hour, fighting for the destiny of our lives, destiny of our children, destiny of our wives. Wapendwa, destiny ya mke wako ni kwamba hata kufa na kansa ya mapema, aache watoto wako wakiwa mayatima. Do you know there are men, secular men in the world, ambaye ameona msichana mwingine huko na sasa anataka kumuoa. Alafu sasa the only way anaweza kumuoa ni aanze kutamani ndani yake mke wake afe ili aoe kale kasichana. The moment unaanza kutamani hivyo, kaza inanyemelea mke wako, anaenda. But we the married Christian men, lazima tujue wake wetu wako na hatima katika familia zetu. Watoto wetu pia wake wao, they can never become what God wanted them to become. Kwa hivyo kama wewe ni mtu ni mume ambaye ana Mungu ndani yake, utakuwa unalia machozi, utakuwa unakuja kesha na unalia machozi. Baba, ninakuomba mke wangu hatakuwa mapema, aache watoto wake wakiwa mayatima, kwa sababu peke yangu sitaweza kuwalea, na hata kama nitaoa mwingine na nikuwe na pesa, kuna ile input ya mama yake ambayo inahitajika pale. Praise the Lord. Nao mama wataombea waume wao, si wa kwamba wamama wakati mume anapata pesa, kwa sababu hapa ndipo mnadhukana. Na Mungu anagira. Wakati mume amepata pesa, sasa umeanza kutamani pesa, unaorganize auawe, ubaki na mali, unabaki na mali na watoto, lakini watoto wale hawawezi kuwa kile Mungu alikusudia, kwa sababu sehemu moja ile Mungu alipatiana kuwafanya wafike mapenzi ya Mungu imeondoka. So both of us parents, the man and the woman, Manoah and his wife, Elizabeth na mume wake Zakaria, Mary na mume wake Joseph, they were both to shape the destiny of their kids. Fathers, where are you? Wazee kufika nyumbani saa 2, saa 3, ukinukana mzee ukinyamushie muthuri thaa ĩmwe thaa igĩrĩ ũkĩnuka mũthuri na nĩmũgĩkũnuka mũthuri kuga atĩa? Tondũ nĩtwĩrwo tũkerwo atĩrĩrĩ, kaĩ mũhana atĩa? Wĩnuka mũciĩ ũtakũnuka mũthuri. Mwingine akaniambia tena kunyoa kidogo aweze kuongea, aweze kuongea mke wake. Nikashindwa. Alipokuwa anamuuliza na kutumia mistari, alimtupia mistari akiwa mlevi. Sasa alikuwa anamwangalia life life hivi. Nini kifanyika sasa? Lazima akunywe aweze kuongea na yeye. Unafika nyumbani masaa hayo, who is going to shape the destiny of your children? Wewe mzee, lazima constantly ukae na watoto wako kwa meza, muongee na wao, uwe unawaombea na ili uweze kujua ni nini hiki. Ili ukiona karoho ya mkora inanyemelea mtoto, unaikemea. Karoho ya hasira inanyemelea mtoto, unaikemea. Unaona hii ile responsibility fulani. Wona mwana naye akauta wake rekagia nyumba hali yakinya. Umenye rĩu wambie kũmũshape. Kwa sababu atakuwaje kile Mungu anataka akiwa na hiyo dosari. Mungu asaidie sana. Tusome 2 Peter, tunafunga hapo 2 Peter 1:20. Na hii ndio ni agizo langu kwa kila mmoja. 2 Peter 1 verse 19, tuanze 19. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia, underline, mkiliangalia, you must look for your prophetic word that hang over your life, ambayo tuliambiwa na Timotheo na Paulo akimwambia Timotheo litakutangulia. Kwa hiyo tuna neno lile la unabii lililo imara zaidi. Ile ndoto ulioota wapendwa, ikakuonyesha ya kwamba wewe utakuwa mwimbaji, ifuate. Ile ndoto uliomba utaolewa na mtu fulani, ifuate. Ile ndoto uliomba ukaona utafanya biashara fulani, ifuate. Ule unabii uliletewa na mtu ukaambiwa nimeota ukiwa hivi na vile, ifuate. Nimeota ukiwa umetajirika, anza kuleta vitu kwa nyumba ya Bwana. Anza kujikakamua kutajirika, maana there is a prophetic word over you. Mimi ni mtu ambaye ukiniambia ndoto sikwami hapo. Unaniambia niliota nikaona nikaona, huwa nasikiza sana kwa sababu najua nitaanza kufuata. Nikionekana nikipata pesa, ninajua katika ulimwengu wa kiroho already kuna pesa zangu zimeachiliwa, nikilala zitakuja. Haleluya. Nikiota katika ulimwengu wa kiroho kanisa hili linainuliwa, nikilala haitainuliwa. Kwa hivyo tunaambiwa neno la unabii lililo imara zaidi ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza. Neno la kinabii juu ya maisha yako mpendwa ni taa inayong'aa mahali kuna Giza. Maisha yako ina giza, maana haujui unaendako na mahali unatoka. You are in darkness, nobody knows. But there is a word of prophecy ambayo katika giza ya maisha yako haujui utakuwa nini. Kuna neno ambalo unaweza kulitafuta katika maombi, kufunga na katika kusikiza sana, na ukajua, na hiyo ndio taa yako. Kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mkifuata neno la kinabii. Kama taa ing'aayo mahali kuna giza, mwafanya vyema. Kwa hivyo jiulize, mimi huwa nafanya vyema? Nikiletewa ndoto nafanyaga nini? Nikiletewa ujumbe Mungu anataka ufanye hivi, nafanyaga nini? Nikiota mimi mwenyewe nafanyaga nini? Eh? Unaota but you never take action. You dream but you never take action because you don't understand. Mpaka kutakapopambazuka. Kwa hivyo neno la kinabii ni taa ya kukumulikia katika giza ya maisha. Nitakuwa nini? Unalifuata mpaka kupambazuke, maisha yako uone nuru na uone umefanyika kile ambacho Mungu alitaka ukue, kwa sababu linasemekana ya kwamba mtafanya vyema kulifuata mpaka kutakapopambazuka. Kutapambazuka wakati, wapendwa, utaingia katika makusudi ya Mungu katika maisha yako. Kama Mungu anataka uwe tajiri, don't die poor. Kama Mungu anataka uwe mchungaji kama mimi, don't die being a teacher. Kama Mungu alitaka utumike na kipawa cha kinabii, limia kabisa mpaka ukue hiyo. Manabii wengine wako, lakini wao ni international. Mungu anataka kuwapatia ujumbe hata wa ulimwengu mzima, lakini hawalimii ile kipawa. Praise the name of the Lord. Watu kama hii wa keys wanaguza keys huku zinalia, wameitwa upande ule ndio wakapewa vidole ingine mrefu, to vidole ingine tu mfupi. Ukienda kupiga maina keys unakuta hata huwezi kufikia. God never designed you kwa hii kitu. Kuna wale aliumbia hii kitu. Walimie, walimie, hii inaweza wapeleka ng'ambo. Mke wangu alisema tutaenda Israel. Kwa hivyo tunaamini ndogo ukikaa vizuri kitu tutacheza Israel. Kwa sababu tukienda kwetu tutakuwa na ibada jioni. Haleluya. Mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Kwa hivyo wapendwa, tufuate neno la kinabii, tutafute hatima yetu ni nini, watoto wetu tuwalee na mifano ambayo nimewapatia. Wamama mlio hapa, mjue ya kwamba nyinyi si watu bure. Wazee mlio hapa, nyinyi si watu bure. You are the co-creators with God. Wewe usipatie tu mtoto chakula alafu unalea mwizi. Wacha nikwambie jina mtu, kama ningekuwa na ubao ningekufunza kitu leo. Mtu, ningekuandikia jina mtu, mtu. Nataka uone sasa, uone tu nimeandika jina mtu. Mtu. Haya, nataka utoe tu ubaki m. Sasa Mungu aliumba mtu. Shetani naye akakuja akatoa. Sasa hiyo mtu unaweza kuta tumetoa tu, tumeweka mzi. Mzi. Huyo ni mwizi. But Mungu aliumba mtu. Wewe ndio utafanya kazi ku make sure huyu mtu atakuwa mtu Mungu alikusudia. Muuaji, mkora. Eh? Ongeza ingine Mkora nimekupatia moja. Mwizi, ingine Mlevi, Mrogi, Mgonjwa, hata mgonjwa. Mchawi, Mkahaba. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wapendwa, tujue ya kwamba you can become anything, but it's upon you now to become what God wanted you to become. Kijua neno hilo kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama upendavyo mtu fulani tu. Praise the name of the Lord. Naomba tuweze kusimama miguu zetu. I want for a brief minute, kwa dakika chache. Wale ambao walikuwa kesha ni kuendeleza, wataendeleza.